Yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Bana, ukiacha story ambayo ina trend hivi sasa ya Simba kuwa na mchezo dhidi ya AS Vita Club, story nyingine ndani ya hiyo story moja ya mchezo ni uwepo wa nyota kutokea pale nchini Ghana, namzungumzia Bernard Morrison BM3 ambaye hivi sasa anaitumikia Simba, lakini miaka kadhaa iliyopita Bernard Morrison aliwahi kutumika katika kikosi cha AS Vita Club na ni miongoni mwa nyota ambao wamefanya vizuri sana katika kikosi cha AS Vita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye michuano ya ligi ya ndani, yani ligi kuu pale nchini Kongo. Bernard Morrison anarejea tena nchini Kongo ambapo Agosti ya 2015 alijiunga na AS Vita Club kwa dau la shilingi za Kitanzania milioni 280 akitokea klabu ya soka ya Ashanti Gold kule nchini Ghana. Kwa hiyo safari ya kwanza ya Morrison kutokea nchini Ghana katika klabu ya soka ya Ashanti Gold ilikuwa ni kwenda nchini Kongo katika klabu ya soka ya AS Vita Club. Mei 2016 alitoka katika klabu hiyo ya AS Vita na kwenda kusajiliwa na klabu ya soka ya Orlando Pirates ya pale nchini Afrika ya Kusini kwa dau la shilingi za Kitanzania milioni 437. Akiwa na klabu ya soka ya AS Vita, Bernard Morrison aliwasaidia katika kunyakua taji la Kongo pale Super Cup, yani mchezo ule ambao huwa unachezwa baina ya bingwa wa ligi kuu lakini pia bingwa wa kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania huwa tunaita ngao ya hisani. Kwa hiyo aliwasaidia AS Vita Club kuweza kunyakua kombe hilo la Super Cup na pia alifunga mabao mengi akiwa na klabu ya soka ya AS Vita ya pale nchini Kongo. Kwa hiyo so far ni nyota ambaye anaifahamu vizuri AS Vita, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Bernard Morrison tangu ajiunge na AS Vita aliwasaidia kwenye mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika na waliweza kuwaondoa Mamelodi Sundowns kwenye klabu bingwa msimu wa 2015-16 na aliweza kufunga mabao 6 na kutoa asisti 1 katika michezo 20. Kisha hapo baada ya mchezo huo dhidi ya Mamelodi ndio wapinzani wa jadi wa Mamelodi Sundowns, hapa nawazungumzia Orlando Pirates, waliweza kuwaona na waliweza kumuona Bernard Morrison na kisha wakafanya naye mazungumzo na wakaweza kumnyakua kwa dau hilo la shilingi milioni 437 kwa fedha za Kitanzania. Kwa hiyo nazungumza nyota ambaye amecheza AS Vita, anaifahamu vizuri AS Vita, anajua tamaduni za AS Vita, strategies, mipango ya kuelekea kwenye mechi, hasa mechi kama hizi za ligi ya mabingwa, kwa sababu wamekuwa wakishiriki msimu kwa msimu kila mara wakiwa ni miongoni mwa nyota, ni timu ambayo inafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, naizungumzia AS Vita Club. Kwa hiyo Morrison atakuwa na msaada mkubwa kwa kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo huo, licha ya kuweza kuongea vitu ambavyo anaviamini moja kwa moja, lakini anaweza pia kusaidia baadhi ya mbinu ambazo zinatumika. So far kocha wa Vita ni Florent Ibenge yule yule. Kwa hiyo mbinu ambazo pengine Morrison alizicapture na tamaduni mbalimbali ambazo alizicapture kutokea AS Vita tangu kipindi kile mpaka hivi leo, unaweza kuta wanazipractice na wanaendelea kuzitumia. Kwa hiyo uwepo wake unaweza ukaisaidia Simba kwa namna moja ama nyingine na kutoa taarifa mbalimbali katika kikosi cha Simba, kama jinsi ambavyo Florent Ibenge inasemekana alikuwa anamtumia sana Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ni nyota wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuelezea jinsi gani ambavyo wanaifahamu Simba. As so far tunajua Papi amecheza zaidi ya misimu mitatu katika kikosi cha Yanga na amekutana na Simba zaidi ya mechi 6 akiwa kama mchezaji. Kwa hiyo ana jambo pengine la kueleza na kumwambia kocha wake Florent Ibenge kwamba Simba ina tamaduni hizi na hizi, strength yao iko wapi, weakness yao iko wapi, mechi ambazo Simba walishinda mbele ya Yanga walikuwa wana nguvu wapi, mechi ambazo Yanga walishinda mbele ya Simba, Yanga walikuwa na nguvu wapi, ili mwalimu aweze kuzitumia hizo tips kuelekea katika mchezo wao dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo na Simba nao wanaweza wakamtumia Bernard Morrison katika Kujaribu tu kufahamu vitu kama hivyo. Lakini pia mtu mwingine ambaye anaweza akatumika moja kwa moja ni Chris Kopa Mugalu ambaye yeye kiasili ni Mkongo, yani amezaliwa Kinshasa, lakini pia ni Mkongo na moja kati ya watu ambao walitengeneza headlines wakati ambapo Simba inatua katika uwanja wa ndege wa kimataifa huko Kinshasa ni Bernard Morison, lakini pia Chris Kopa Mugalu. Kwa hiyo ni nyota wawili ambao vyombo vya habari, mitandao ya kijamii kule nchini Kongo imewamulika sana na imewaandika sana kwenye magazeti, kwenye makala mbalimbali kwamba ni watu ambao wanakuja nchini Kongo kwa ajili ya kuonesha kile ambacho walichonacho, lakini pia wamewekwa kama spotlight, watu ambao wanatizamwa zaidi na Wakongo kutokana na wao kufahamika kwa namna hiyo. Morison akitumika katika klabu ya AS Vita miaka hiyo, lakini pia Chris Kopa Mugalu yeye akiwa ana uraia na mzaliwa wa pale nchini Kongo. Kwa hiyo ndo spotlight hizo ambazo wamekutana nazo Chris Kopa Mugalu, lakini pia spotlight nyingine alizitaja mwalimu wao wa AS Vita, namzungumzia Florent Ibenge, akimtaja Jonas Mkude na Chama Clatous kama nyota ambao wanawakumbuka walimwadhibu katika mchezo uliopita kati ya Simba dhidi ya AS Vita, mchezo ambao Simba walishinda kwa mabao 2-1. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinaendelea tu kugonga headlines na vichwa vya habari katika mchezo hiyo ambayo inapendwa kuweza inaenda kwenda kuchezwa siku ya Februari ya 12 mwaka huu 2021. Kwa hivyo so far sijui utakuwa na mawazo gani, pengine tupate nafasi na fursa ya kudiscuss ya mambo ambayo yanajiri kuelekea katika mchezo huo Simba Sports Club dhidi ya AS Vita, AS Vita wakiwa wenyeji na mchezo wao unakuwa ni mchezo wa kwanza. Tuzungumzie mambo mbalimbali. Unahisi uwepo wa Bernard Morison katika kikosi cha Simba unaweza ukawanufaisha vipi Simba kutokana na experience yake na kuifahamu kwake klabu ya soka ya AS Vita, lakini pia uwepo wa Chris Kopa Mugalu ambaye naye pia ni mzaliwa wa nchini Kongo, anaifahamu pengine tamaduni mbalimbali za mpira pale nchini Kongo, kama kutakuwa na msaada wowote wa direct ama indirect katika kuelekea mchezo huo dhidi ya AS Vita Club, uniambie hivyo, alafu kisha tuangalie mambo mengine ambayo yanatarajiwa kutrend katika ulimwengu huu wa michezo. Klabu ya soka ya Simba wakiwa kule nchini Kongo kuweza kuvaana na AS Vita Club ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao majira yake kama tunavyojua yanapigwa, mchezo unatarajiwa kupigwa saa 2 za usiku ambao huku Kitanzania itakuwa ni saa 4 za usiku, lakini Simba wanaendelea kufanya amendment kuomba muda ubadilishwe, mchezo uchezwe saa 1 za usiku kule nchini Kongo, lakini huku iwe ni saa 3 za usiku kwa majira ya saa za Afrika Mashariki. Hatujui kama ombi litakubaliwa ama ombi halitakubaliwa. Sisi yetu ni macho na updates zote kama nilivyokuahidi, nitaendelea kukusogezea hapa. Wewe kaa na mimi, stay tuned, make sure tu umebonyeza hiyo alama ya subscribe, lakini pia umegonga like kwenye video, umeacha comment yako. Naamini hauwezi kukosa chochote cha kusema kuhusiana na mchezo huu kati ya AS Vita Club dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Drop your comment, mimi sina la ziada, I'm out.
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.